Asante, asante kwa kuwa nami, asante kwa kuungana na Clouds TV, na muda huu ni muda wako pendwa kabisa wa kuelekea Viwanjani Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuanza mapema kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Sudan wa kuwania kufuzu mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN. Lakini pia Tatu Mzuka ya kabidhi milioni 5 kwa mshindi wa draw ya 133 kutoka Dodoma. Taarifa kamili inakuja nayo hapa Priska Kishamba.
Baada ya ushindi wa jana kwa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Burundi katika michezo ya kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la dunia nchini Katari mwaka 2022, timu hiyo inajiandaa kuingia kambini kwa mara nyingine Jumapili hii tarehe 16 kujiandaa na mchezo mwingine wa kutafuta tiketi ya mashindano ya CHAN. Mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo amesema kambi hiyo ni kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Sudan unaotarajiwa kuchezwa Septemba 22 mwaka huu katika eneo ambalo bado halijatajwa kutokana na hali ya kiusalama inayoendelea nchini Sudan.
Bado tuko kwenye mchakato kuona kwamba tunakuwa tuna taarifa sahihi, taarifa ambayo tunaamini kwamba itakuwa ni taarifa ya uhakika, ili mwisho wa siku watu wote wafahamu kwamba mchezaji utachezewa, mchezo utachezewa katika uwanja gani, lakini katika eneo lipi.
Aidha, Mirambo amegusia suala la nafasi ya kocha mkuu wa timu ya taifa ambayo kwa sasa inakaimiwa na Etienne NDAYIRAGIJE ambaye uwezo wake umewashawishi wadau wa soka ambao wengi wao wameendelea kupendekeza akabidhiwe mikoba rasmi.
So far so good. Mwalimu ameweza kuprove kwa kufanya kazi nzuri, sio tu kwa kupata matokeo uwanjani, lakini pia tunaweza kuona namna ambavyo vijana wanacheza imekuwa ni tofauti sana ukilinganisha na siku za nyuma, sio? Ukiuliza kama viatu vinamtosha au havimtoshi, maanake the moment unampa mtu huenda ni kwa muda mrefu au kwa
Mashindano ya CHAN yanatarajiwa kufanyika nchini Kameruni kuanzia Januari 2022 ambapo Stars inahitaji ushindi dhidi ya Sudan ili kuingia kwenye orodha ya timu zitakazopangwa kwenye makundi kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo yanayohusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani pekee. Na mshindi wa milioni 5 za Tatu Mzuka katika draw ya 133 aliyepatikana katika draw iliyochezeshwa Jumatano iliyopita na kuibuka na washindi wawili, mmojawapo Bwana Joakim Edwin Kilasi kutoka mji mkuu wa Tanzania Dodoma, ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha St. Joseph lakini pia ni mjasiriamali. Tatu Mzuka imemkabidhi kitita cha milioni 5 Joakimu mkazi huyo wa Dodoma na ameahidi kuboresha biashara zake kama anavyoeleza.
Kwa hiyo pesa ambayo nimeipata nitaiwekeza katika shughuli yangu ya upambaji ili niweze kutoa huduma bora zaidi na kuwafikia wateja wangu ambao ninawapenda, kwangu ni kama wafalme na malkia.
Asante sana na yaka. Naomba nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikuombe tena ungane nasi tena kesho saa 1:30 za usiku hapa hapa Clouds TV kufahamu yaliyojiri kupitia Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya wote walioandaa na kuletea Clouds Habari, nikutakia usiku mwema, akiwemo Harris Kapiga.